Kile kipande cha umeniulizaga nikakwambia nimekikosa hivi, nimekiona alhamdulillah. Wallahi elimu jamaa, achana nayo elimu. Abdujabbar alikuwa aliniuliza kuhusu kubomoa msikiti watu wa bid'a. Hii hadithi amenisikia naisoma tungaliki Madina. Sasa baada ya muda nishafika Ulaya akaniuliza nayo, nikaitafuta hichi kitabu changu kwa ngali Burundi. Alhamdulillah, watu wamekiniletea, jazahumullahu khair. Wallahi watu Allah wajaze khair, watu wakisafiri Saudia, wakisafiri Afrika wanaletea vitabu, wallahi wanapata thawabu mashaallah. Kama hii hadithi hivi naitoa, mwenye alileta hichi kitabu bila shaka iko na thawabu zake. Anasema Ibn Waddah fi kitab al-Bid'a bisanadin sahih ila Abdullah ibn Mas'ud annahu sami'a anna qauman yajlisuna fi masjid al-Kufa. Ibn Mas'ud amesikia watu wanaikaa kwenye msikiti wa Kufa, fayaqulu ahaduhum sabbihu mi'atan fayusabbihuna wa bayna aydihim al-hasa yu'iduna bihi at-tasbih. Walikuwa wako na mawe mawe wanafanya tasbih. Mmoja wao anambia piga tasbih 100, anapiga tasbih. Thumma yaqulu halilu mi'atan fayuhallilun. Mwingine anasema piga la ilaha illa Allah, wanahalli. Thumma yaqulu kabbiru mi'atan fayukabbirun, piga Allahu akbar mara 100, wanapiga. Falabisa alburnus wa huwa qalansuwa tawila tughatti ras wa tablugh ila dhira'aini, akafika anavaa nguo ya kimaroke ile iko na kikofia. Wadhahaba hata jalasa bainahum, akajificha sababu anamjua kama ni alim katika ulama, wakimuona tu watakimbia hata wana ile bidhaa yao. Na hii inaonyesha kama inajuzu shehe kujimaske ili uingie kwa watu fulani ili uone mabaya yao kunafanya, watolee mawaidha, so ndio kwa zagaza. Waraa dhalika biainaihi, akaona hivi kwa macho yao yenyewe nafanya. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ni makosa kuwatuhumu watu mpaka uhakikishe, ndio kule kujasus kwa kujuzu. Farafaa alburnus an rasi hatta arafu, akafaa tu kile kikofia akamjua. Faqala ana Abu Abdurrahman ya haula, mimi ni baba yake na Abdurrahman. Wallahi laqad fuqtum ashaba Muhammadin ilma, jueni kama nyinyi mwashinda masahaba wa mtume ilmu. Au jitum bibid'atin ghulma au dhulma, au mmeleta bid'a yenye giza. Faqala ahaduhum ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, mmoja wao akasema ewe baba Abdurrahman, nahnu ma fukna ashaba Muhammad ilma wala jina bibid'atin dhulma. Sisi hatujawashinda masahaba wa mtume, hatudai tuwashinda wa mtume masahaba wa mtume ilmu, wala hatujaleta bid'a. Wa innama nahnu qaumun nadhkur rabbana, tuko tunafanya dhikri. Dhikri masani bid'a. Wale watu uzushi wanasemaga, unaona hawa mawahabi hawa ni maajabu hawa mawahabi. Sisi tuko tunamsalia mtume kwenye maulidi, wanatuambia kama kumsalia mtume ni makosa. Wanatuambia kumsalia mtume ni makosa. Hatujakwambieni kumsalia mtume makosa, tunakwambieni kufanya maulidi ndio makosa. Wanasema kusoma Qur'ani kusoma maiti ni makosa. Hawa kusoma Qur'ani ni makosa. Wa innama nahnu, Ibn Mas'ud sio Wahabi Ibn Mas'ud, wa innama nahnu qaumun nadhkur rabbana, sisi tunamdhukuru Allah. Wanasema kama eti bid'a ni kile kitu kinakhalifu sheria, kinapinga sheria. Dhikrihi tasbih 100 hazipingi sheria, tasbih 100 zinakubalika. Lakini Ibn Mas'ud anamwambia aje? Faqala Ibn Mas'ud bala walladhi nafsu Muhammad nafsu Ibn Mas'ud biyadi, ndivyo na hapa kwa yule ambaye nafsi Ibn Mas'ud iko mikononi mwake. Laqad fuqtum ashaba Muhammad ilma, nyinyi kwa hicho kitendo chenu mnadai kama mmewashinda maswahaba mtume ilmu, au jitum bibid'atin, au mmeleta bid'a yenye giza. Waihakum ya ummata Muhammad ma asraa halakatakum, ole wenu ummata Muhammad, mbona mnataka kuhiliki haraka sana? Hadhihi awan la hadhihi awanihi lam tuksar wa thiyabuhu lam tabul waqad ahdathtum ma ahdathtum fi dini. Jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado vyombo vyake vingaliki, nyumba zake ndio hizi tunaziona, nguo zake zingaliki watu wanazivaa. Muda hujapita mrefu mmeshaanza kuleta bid'a. Vipi sasa wakati utakaokuja mrefu ndio wakati huo? Ibn Mas'ud hakuonaga maulidi maskini, hakuonaga hitma, angekuja wakati wetu amesema ukweli. Wa amara bihim faturidu min almasjid, akaamrisha wafukuzwe misikitini. Ehe, hasa anafukuza msikiti watu eti ni watu eti anafukuza watu wa tablighi, wakamlaumu mzee eti anafukuza watu wa tablighi, msikiti ni wa kwake. Ibn Mas'ud aliwafukuza. Fakharaju ila dhahiri Kufa, wakaenda huko upande wa Kufa, fabana masjida, wakatengeneza msikiti mwingine. Watu wa bid'a hawatosheki, wakatengeneza msikiti wao, si ndio? Hayo tunayaona hata leo.
Wanaambia eti watablighi kule nyumbani washakuwa na msikiti wao, kuna nafasi kuwa na msikiti wao. Ndio wanauliza, je, inajuzu kwenda kusalia kule? Wananiuliza eti kuna msikiti wao hasa. So walifukuza msikiti ya au msikiti ya Waislamu, sio wanawafukuza fukuza, sasa watengeneza msikiti wao. Wa akhadhu yaf'aluna fihi ma kanu yaf'aluna fi masjidi al-Kufa, wakaendelea na ile bid'a. Subhanallah, watu wa bid'a kuacha ni vigumu Sheikh. Umeona, huu ni bin Mas'ud anaokatalia, wanakataa. Na leo Sheikh, toa mawazo ukitaka upasuke kwenye mimbari, unaambia watu waache maulidi. Toa mawazo ukitaka upasuke, unaambia watu waache hitma, hawakusikii. Toa mawazo upasuke, unaambia watu waache kutumia ule ushanga, ule ushanga, hawakusikii. Bid'a, kutubia kwenye bid'a ni ngumu kuliko kutubia kwenye maasi. Chama cha Ibn Taymiyyah. Faamara bihi Abdullah ibn Mas'ud fahudim. Ibn Mas'ud ndo alikuwa ni kiongozi wa msikiti, alikuwa kiongozi wa Kufa hicho kipindi, kadhi, yani kadhi, yani ule wa chini wa kiongozi. Akao aliamrisha msikiti ubomolewe, ubomolewe. Hapa ndipo ilikuwa ni pakusaga hapa mjeba, ubomolewe, ukabomolewa. Kwenye kitabu cha Ibn kitabu cha al-Imamu Ibn Waddah. Naam. Swali lingine.
Naam Sheikh, samahani kidogo pale penye umesema kama mke na mme